Wewe Regina. Hebu njoo. Njoo. Vipi? Eh? Vipi mbona unakimbia? Kuna nini? Uko kuna nini? Hebu kaa kwanza chini hapa. Eh? Hebu tulia. Kuna nini? Hebu niambie. Eh?
Njia panda.
Njia panda kuna nini?
Nimesikia sauti.
Sauti gani?
Ni kama mtoto. Kama mtoto sio mtoto, mtu mzima sio mtu mzima.
Akisema nini labda? Eh? Alikuwa anasema nini?
Alikuwa anataka damu.
Nyamaza kimya. Nasema hivi. Naomba unisikize kwa makini, sawa eh? Naomba unisikize kwa makini. Sasa nasema ole wako mwambie mtu. Na ukimwambia mtu kitu kitakachokutokea, nitakufanya kitu kibaya sana. Umenisikia wewe? Umenisikia?
Nimekusikia.
Subiri hapo hapo. Nyosha miguu yako. Haya, haya, haya. Nenda. Nyanyuka uende, nyanyuka. Nyanyuka. Nenda.
Yaani vyombo jamani. Kila siku vyombo haviishi bana. Choka. Kazi ya nyumbani nazo hata haziishaji. Yaani hivi vyombo mimi jana hivi si nimeviosha hivi mimi jamani. Vyombo nimeviosha tu wamechanganya na vyombo vichafu. Yaani. Wewe unafanya nini huko? Wewe una hatari wewe.
Simfuata ni mpenzi wangu. Vipi? Mama mko yupo?
Yupo ndio.
Sikia sasa. Mwenzao nimemisi ujue.
Kwa hiyo
Unacheka nini wewe?
yaani una vituko wewe. Haya basi nenda saa ngapi?
Muda hauna kuuliza wewe.
Sasa hivi nikimaliza vyombo ndo nitakuja, basi nenda.
Vyombo gani wewe?
Nenda mpaka mama. Mama hakuna, nenda bwana.
Nimemisi.
Toka basi mama atakuona bwana.
Wewe dada, wewe uliambiwaje kuhusu ile sauti? Si umekatazwa?
Wewe acha umbea. Angalie kwanza. Kwa hiyo ukiwaambia wazazi ndio wanakupa hela au?
Naja kusema kwa baba.
Acha umbea alafu. Kwanza ukienda kusemaga semaga huko kwa wazazi wanakupaga nini?
Choka vyombo yenyewe haiishi kila siku.
Nishaambia mimi nimechoka. Kwanza hapa nitapata kesho.
Yake yenyewe inaita hata apokee huyu naye. Tu yenyewe jamani, mimi sikaniambia hapo, sikaniambia jamani tunakutana muda huu. Sasa mbona mtu yenyewe haji? Kisauti. Wewe Kisauti. Kisauti. Umepata na nini Kisauti? Mbona upo hivyo Kisauti?
Oya mwanangu vipi?
Poa, kwema.
Ah, kama mwanangu, sasa sikiliza familia.
Ma.
Naona kunipeleke njia panda pale mwanangu.
Kaa juu tuondoke.
Baridi. Sema mwanangu na buku.
Ongeza buku mwanangu. Wewe hujui kama uchumi umeyumba sasa hivi?
Sikiliza mwanangu, mimi nafuata demu wangu kumuona mara moja.
Hamna bwana, mimi mwanangu uchumi umeyumba. Alafu si unajua mafuta yamepanda bei.
Sawa mwanangu, na unaongea sana tuondoke baridi.
Okay, kaa juu. Poa mwanangu, umekaa mwanangu.
Mama mtu. Huyu vipi tena?
Mama mtu vipi?
Mimi tuliondoa mama mtu tunataka tumfuate sasa.
Hivi ni wewe au unaota?
Masiko nini?
Wewe si ndio nimekuona njia panda?
Mimi.
Ndiyo wewe.
Acha hivyo mpenzi wangu, mbona unanichanganya saa hizi?
Ndiyo. Ni wewe hapo.
Ndio mimi nachukua pikipiki nikufuate. Mimi sijaja huko. Mpenzi wangu basi kuniingizia basi na wewe. Eh? Shida nini? Shida nini mama mtu?
Hapana, usinisogelee.
Mpenzi wangu mimi tena. Eh? Shida nini? Bora, bora.
Mke wangu.
No. Karibu.
Hivi unaifahamu ile nyimbo? Haikuwa riziki yake. Oh, sio riziki yako, yule haikuwa riziki yake kweli. Nimeogota bonge la simu. Nimeamini misemo ya wahenga. Mkaa bure sio sawa na mtembe bure. Mama sasa hivi tunajiselfie. Bonge la simu. Cheki.
Pia hii.
Hiki chombo mpya kabisa mamangu. Unaona?
Hebu mtoto kaya.
Sijaamini mama, sijaamini.
Umeokota wapi mume wangu?
Ile njia panda kwenda kwa mama Salome na unashuka kwa kina Dizo.
Pale pale njiani nimekuta. Oya. Mungu mwache aitwe Mungu. Hii ilikuwa ni riziki yangu kweli. Haikuwa riziki yake. Pole sana. Tumpe pole. Bonge la simu.
Tena pole yake. Natumia mimi.
Oh.
Halo.
Naomba unirudishe uliponitoa. Naomba unirudishe uliponitoa.
We nani?
Naomba unirudishe uliponitoa.
Mke wangu, mimi najua huyu ni mwenye simu anatuzuga ili tuirudishe. Vipi? Mke wangu. Shida nini sasa? Eh? Umepatwa na nini? No, nini sasa shida nini? Shida nini mke wangu? Shida nini sasa? Umepatwa na nini wewe? Eh? Ah, jamani. Acha masiala basi. Naomi. Mke wangu nini bwana, acha kuni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Sara kutoka makata makatani. Ya jini kutoka chini maka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Binadamu. Ewe binadamu. Nisikilize kwa makini. Hiyo kitu ulioleta italeta matatizo kwa kiti. Fanya haraka, rudisha ulipoitoa. Ondoka!
Jomba. Jomba Dizo. Dizo.
Oa!
Yaani Dizo mimi nakuita unanitikia oya kweli?
Ankoli na haraka. Nilikuwa na haraka nataka nichomoke mara moja hapo afu nikajua mwanangu fulani.
Umesahau hata jina la mjomba, mimi naitwa Ankoli, si ndio? Haina shida, hebu nenda kaite kiti, mimi na mazungumzo na wewe haraka.
Sasa ankoli si mjomba, mjomba naye unapenda
Haina shida, njoo hapa ndio utajulikana mjomba nani.
mjomba cha mchele sasa hapo kwenye time unajua. Mida harakati.
Sikiliza Dizo, mwenendo wako nayekwenda nao mimi sijaupenda.
Kivipi ankoli yani?
Umekuwa muuni sana. Alafu jambo linalosikitisha, mkononi una madude na huku unamaanisha nini kwanza?
Sasa ankoli, hii si swaga kama swaga nyingine, hii swaga za kisasa.
Swaga ni nini? Swaga ni nini?
Yani utanashati, yani ukisema mtu mtanashati yani
Ndio hii kuvaa hii.
swaga, sio hata kujua mambo
Unajua wewe Dizo una tabia mbaya. Unajua hilo? Alafu hapa kijijini ninapoishi mimi mjomba wako, tangu udogo ulishawahi kuniona mimi au ulimsikia marehemu dadangu alikuhadisia kwamba mjomba wako anavaa madude ya ajabu ajabu mikononi? Tabia yako sio nzuri, marafiki zako pia nao unaitembea nao pia sio wazuri. We mwenyewe nyumbani unarudi muda ambao unanisababisha mimi nafungua milango, we unatembea unapita hata muda wa kurudi nyumbani. Wewe una matatizo gani? Eti
Ankoli, sikia ngombe kitu kimoja. Ujue kila time tunaenda na wakati mameni. Mimi na imani hata uje na wako ulikuwa unafanya vitu ambavyo sisi wengine sasa hivi tukafanya. Kwa hiyo yani tuachie gap, yani time
mameni, kwa hiyo mimi ni mama, si ndio?
sasa mjomba.
Sijaelewa maana mameni, maana mameni ni nini?
Yani mameni, yani mwanangu sana yani shega.
Yaani mimi mtoto wako wewe. Mimi nimekuwa mdogo, wewe umekuwa mkubwa, si ndio?
Sasa mjomba sio vitu vya kunoki hivi hapo,
Ah, usiniletee lugha za ajabu ajabu, lugha za ajabu ongea na wenzako huko wapumbavu wenzio huko. Sikiliza, ngoja nikwambie. Tabia una afu hiyo kofia umevaje vaje? Vaa hivi wewe. Ala? Sasa unapokaa unaniwekea kofia upande mimi, si ndio maana?
Yaani ankoli, sasa wako unataka tuishi na yaani kama ulivyokuwa unaishi wewe miaka hiyo ukoloni, yani unataka tuishi wote ubepari huyu bwana, huwa mpe mtoto gepu afanye mambo yake, si unajua? Mpe mtoto nafasi.
Angalia sasa.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Oa vipi wewe mwanangu? Oa sana.
Harakati.
Oa bado poa mwanangu. Nimechelewa mama.
Alafu hebu njoo hapa, njoo.
Mamangu
Wewe kijana. Unajua wewe na huyo hamna mtu anayeweza kumbadilisha mwenzie. Yaani hili gari bovu na wewe gari bovu, mnawezaje nyinyi kuendeshana nyinyi?
Sasa maneno gani ankoli
Hii kwa sababu gani mmefika hapa mara hivi? Hivi. Hivyo haya mabega yenu haya baada ya kubeba mizigo ndo mnakumbatiana. Salamu hii inatokana na wapi hiyo salamu?
Mjomba, hiyo ni salamu tu. Zamani walikuwa wanapiga mikono, sasa hivi sisi.
Yes maniga, mwambie ankoli, mama unazingua.
Yaani mimi nimeshakuwa mamako.
Si mjomba.
Alafu unajua Dizo, hii tabia ukome nimekwambia. Sasa mimi ni mjomba wako, shika adabu yako wewe.
Lakini anasemaga mjomba ni mama.
Mimi ninabaki kuwa mjomba sio mama.
Sasa
mama yako wewe, dadangu mimi. Wewe usikaniambia mjomba ni mama.
Lakini mjomba ni mama.
Maziwa yako wapi?
Yaani si tamaduni zetu mjomba anakuwa ni mama.
Sio mjomba mimi. Mimi nimekataa, sio mjomba mimi. Sikilizeni. Tabia zenu kwa sababu chafu mtanichefua hapa. Naomba muondoke. Na ndio maana nasema hivi, gari bovu linaweza likavuta gari bovu mwenzie.
Hapana mjomba, sio tuchukulia hivyo.
Hivyo kuna kipi ambacho nyinyi mnachokwenda kuongea cha maana?
Kuna maelekezo fulani tu hivi nataka nimpe mshikaji alafu
Haina shida, nenda kwa mshikaji wako.
Sasa mama yenu anaona kofia hizo.
Nenda kwa mshikaji wako. Hii kofia si ulisahau ndani, mimi nimejua kofia nzuri.
Sasa unavaaje sasa kofia yangu mimi? Si umeona sasa?
Umeona sasa? Si umeona? Basi mjomba, basi mjomba. Sasa sikiliza. Naomba nisikilize. Naomba mshauriane mambo mazuri. Nyinyi ni vijana, mnaweza mkabadilika na pia mkawabadilisha vijana wenzio.
Ya, okay mama.
Haya, muwe wazuri, watoto wazuri.
Sawa sawa mama.
Sasa
Mama, mjomba mama.
Pale kwani pale
Unafeli mama yani.
Oya, subiri basi. Mama, oya, mimi nilikwambia kuna simu au? Oya. Oya, mimi nilikwambia kuna simu mwanangu. Oya. Oya mwanangu, wewe
Hiyo hela zangu mimi.
Oya. Oya, oya mwanangu. Achia hizo hela basi. Mimi sina nikwambia kuna simu.
Mimi sina nikwambia kuna simu. Simu sasa, hii hela mama, elewa Tulia babu, unatia aibu babu.
Hata kama mwanangu, hujui kama
Wewe ndogo, hebu tulia kwanza.
No, nipe hizo.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Wewe. Oya, vipi wewe na wewe? Eh? Mbona unaanza kuingilia kitu ambacho kikuhusu?
Wewe vipi babu? Wewe.
Oya mwanangu, oya. Oya wewe. Wewe utaniumia.
Tuomba kijinga. Wewe utakunizingua.
Vipi? Shida nini? Unamuua nani? Umenitisha? Yaani imefika hapo unaweweseka, yaani unahangaika, yaani unahangaika. Nitakuua. Kulikoni? Yaani nimefika kisimani, nimefika hadi hapa nahisi ni saa 12 na nikajua hata ushaamka, ushachukua chakula, ushakula, ushaenda shamba.
Mtu mmoja nitisha sana.
Ndoto? Ndoto gani tena?
Ndoto kuna mtu anampiga na jiwe. Jasho hizi. Yaani mwagikiwa na damu mwili mzima.
Kwa hiyo huyo mtu umemuua wapi?
Sikule shambani kwetu.
Shambani kwetu?
Nidhani nimekuta watu wawili wanapigana njia panda pale. Sasa nikasema nikaongezee. Kitokea kuna mmoja alinipiga kama kofi basi.
Hasira nikamrusha chini nikapiga mawe. Damu zikanirukia mwili mzima.
Damu ndio jasho sasa. Hiyo ni ndoto tu. Muda ushaenda. Uamke uende shambani.
Tena shamba.
Mume wangu tutakula nini hapa nyumbani? Na nyumba yenyewe kama unavyoona nataka ukarabati. Huu ndio muda wa kulima wa mavuno tupate hela. Hapa hamna kabisa. Mimi nimetoka shamba huko, yani wewe amini nimekutana na mangedere wanaruka. Ufanye tu wewe kwenda. Hiyo ni ndoto mume wangu.
Ndoto bwana nitisha sana.
Jamani. Hiyo ni ndoto tu. Hapo kuna bibi yote mchawi umeona kwenye ndoto?
Hapana, ndoto hii bwana mimi nikasielewi. Hii ndoto inaanza mbali. Basi njia panda pale watu wanakuja wanafanyaje? Ndani sielewi. Kwa njia panda mimi nikiona pale. Sielewi wapi. Sio kumbuka siku ile nilikwambia nimeona ilizi pale. Njia panda sasa.
Au tufanye kitu kingine. Hiyo ndoto inawezekana ikawa.
Bwana tena mbona nitisha basi.
Hamna shida. Wewe vaa, mimi ndani nafanyaje baba? Wewe cha msingi vaa.
Kwa hapo unanivalisha mimi niende shamba sasa.
Nenda shamba. Hiyo ndoto tu mwanangu, hakutokea chochote. Niamini mimi. Hakuna chochote. Na ile jambo nilishakwambia huku mbele upanoe mume wangu, upanoe huku. Lakini wewe unielewi wewe.
Upanoe nyingine bwana.
Eh, upanoe tu.
Jamani ndio unaelekea majembe kama hivi sasa hata kuna nafsi nao.
Ah, baba upanoe ukirudi. Alafu wewe nishajua kwa nini umeota. Asubuhi sijakupa kisomo. Ukirudi.
Unapenda masiara.
Ah.
Afa hiyo kweli.
Tena mimi kaka. Muda ushaenda. Hizi ndoto nyingine jamani umehangaika wewe.
Sasa mimi kwa mimi niende tafutie basi hizi na nini zangu nivae.
Jamani na nguo huku yani leo. Sijui itakuwaje mimi. Wewe tangulia tu bwana. Mimi sitakuletea chakula.
Au mja. Ah no, mja nichukue ndivyo.
Nini?
Chukue kikombe hapo naye.
Haya sawa.